Dada mnayemwona mbele yenu anasema yeye alikuwa na tatizo la chembe ya moyo. Anasema alikuwa hawezi hata kubeba ndoo ya maji. Huyu mtoto mnayemwona anasema alikuwa anambeba kwa shida sana. Anasema hiyo chembe ya moyo ilimsumbua sana. Anasema alipokuja hapa baba alimwombea, sasa hivi ni mzima. Anasema anatoka kule maeneo ya Gulioni na anabeba mtoto wake bila shida, bila tatizo lolote. Karibu dada, utuambie Mungu ametenda nini.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Happy Emmanuel, ni mkazi wa hapa hapa Kibaigwa. Nimesumbuliwa na chembe ya moyo tangu 2017 mpaka sasa ni miaka 6. Sikuwahi kufikiria kama siku moja naweza kupona, maana dawa nimetumia nyingi za hospitali, wananiambia sijui nitumie hadi chembe za kondoo, unaenda unatengeneza dawa ya kienyeji unaitumia. Mimi sikuwahi, maana nilishakata tamaa. Lakini juzi nilipokuja hapa Jumapili, baada ya ibada nikamtafuta baba, nikamuona, nikamwambia mimi naumwa. Sikumwambia naumwa nini, ila nikamwambia tu mimi naumwa pamoja na mwanangu. Akasema mpokee mtoto, akanipokea na akaniombea, akanipa na maji pia nikanywa, na mwanangu pia akasema kuwa amepona. Nilipoondoka hapo, wakati nakuja nilikuja kwa shida sana, maana ni mlima huu kupandisha, alafu na mtoto mzito na chembe na nyuma. Nilikuja kwa shida, lakini kurudi kiukweli nilirudi vizuri, na bado vipindi vya katikati nahudhuria, na nikiwa na mwanangu hivi hivi na kuja naye na narudi naye, na maji pia nachota vizuri, siumwi tena, ni mzima.
Tangu elfu mbili na kumi na saba unasema wakwambia ule nini?
Saba. Ndio. Dawa za kienyeji wanatengeneza kutumia chembe ya kondoo au ya mbuzi.
Chembe ya kondoo.
Ndio.
Okay? Lakini ulifika kanisani Mungu akakuponya kabisa.
Ndio.
Mara moja tu.
Ni mara moja tu.
Sema only single touch. Hallelujah.
Amina.
Sema mguso moja tu.
Guso moja tu.
Yule mama anasema mimi nikigusa tu. When I touch the garment of it clothes, I'll be healed. Akasema nikigusa tu pindo la vazi tu hivi, kesi imeisha. Hallelujah. Mguso mmoja tu mtu anapona pale pale. Sasa hivi unachota maji, unabeba mwanao.
Ndio.
Mwanangu naambia nini watu ninaongea la kuwatia imani?
Neno moja la kuwatia imani ni kwamba wao wenyewe wawe na imani.
Wao wenyewe wawe na imani.
Imani.
Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa binti.
Happy Emmanuel, for 6 years, she had a problem of heart cramp that she was not able to carry her things. But after coming here last Sunday, man of God touched her a single touch. And then after God delivered her, she's free.
Amen.